Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, shalom.
Shalom, shalom, mtumishi wa Bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Frenki Miegeta, natokea Dodoma.
Unatokea wapi? Aha, nimefurahi kukufahamu na ninafurahi kukuhoji. Nataka nikuulize, wewe umekutana vipi na huduma ya HIM na umejikuta vipi ukawa mmoja kati ya wanafunzi walioshiriki darasa la kinabii au prophetic school?
Kwanza kabisa nilimuona mtumishi wa Mungu Prophet kwa njia ya YouTube. Baada hapo nikaja kanisani hapa. Baada hapo Prophet alizungumza na mimi juu ya maisha yangu na nikapendezwa sana, kwa sababu mimi ni mchungaji. Awali ya hapo nilikuwa mchungaji, nikaona ninahitaji zaidi mafundisho ya kinabii kutoka kwa Baba Prophet. Kwa hiyo niliulizia ratiba zao za madarasa na nikahudhuria darasa la kwanza lililofanyika Mikocheni, na hii ni mara yangu ya pili kushiriki darasa hili.
Aha, kwa hiyo ni mara yako ya pili, unaonekana ni mkongwe kidogo kwenye darasa hili la prophetic, si ndio mtumishi wa Bwana? Aha. Sasa nataka kujua kidogo experience yako kwenye darasa la prophetic. Hivi vitu ni vya kweli au ni adakadabra au ni vitu visivyokuwapo au ni wapigaji au ni uongo? Nataka unipe experience yako kidogo kutoka kwenye darasa la kwanza mpaka darasa la pili, utueleze kwa ufupi kidogo.
Kwa kweli mimi nimefanya kazi ya Mungu kwa miaka karibu 15 sasa. Na nimefanya kazi hii katika hali ya upofu niseme, lakini baada ya kukutana na Prophet hapa nimepata kufunguliwa mambo mengi. Kwanza zaidi kuona rohoni, lakini pia kumsikia Mungu kwa uwazi zaidi. Unajua, unapofanya kazi ya Mungu ni vizuri ukawa na uhakika na kile Mungu anachokisema na anachokifanya. Lakini unapofanya kazi ya Mungu bila kuona na unafanya tu kwa sababu mapepo yanakutia na kusikia, haileti picha nzuri. Ni vizuri ukawa unaona na kusikia, lakini pia unamsaidia mtu kutokana na vile unavyoona.
Aha, asante sana. Lakini zaidi ya kuona na kusikia kwenye hili darasa, kuna kitu gani kizuri ambacho umekipata ambacho unaweza ukamshawishi mtu mwingine ambaye ni mtumishi, aidha ni nabii au hatumiki bado kwenye ofisi ya kinabii au hana karama ya unabii, lakini ni mtumishi au ni mtu anayependa kujua habari za Mungu? Ni nini unaweza kumwambia, unaweza kukipata zaidi ya kuona na kusikia? Kitu gani kingine unakipata?
Kwanza kabisa nimepata mafundisho ambayo yamenisaidia kutoka ile hali ya kupokea mapokeo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tupo huko hatuamini kwamba mtu anaweza kuwa mtu wa rohoni kwa kiwango cha kwamba ninaposema mtu wa rohoni maana yake mtu ambaye anaweza kufanya vitu rohoni na akawa pia anafanya kwa jinsi ile Mungu anataka. Kwa hiyo nilivyokuja chini ya mafundisho haya nimejifunza kuua mwili na kuishi kuwa mtu wa rohoni zaidi na kutembea na Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu sana. Kiukweli si kitu cha kubahatisha, ni kitu halisi na nimemuona Mungu kwa viwango ambavyo kwa kweli najutia nilikuwa wapi. Natamani ninge jua darasa hili mapema, pengine ningekuwa kwenye viwango vikubwa zaidi vya kihuduma.
Kwa kifupi kidogo, anayekusikiliza haelewi maana ya kuua mwili. Unaposema kuua mwili unamaanisha nini, mtumishi wa Bwana?
Kuua mwili manake maandiko yanasema tulikufa pamoja na Kristo na tumefufuliwa pamoja naye. Manake Kristo alipofufuka, alifufuka na mwili wa utukufu ambao ulikuwa unaweza kuingia mahali popote, kuwa mahali popote, na vile vile ameketishwa na Mungu juu. Lakini pia yani mimi kama mtumishi wa Mungu, manake kwa jinsi ninavyopata mafundisho haya naweza kuwa mahali popote nikaona kwa viwango vya hali ya juu sana. Na kama hivi leo tumefanyiwa impartation baada ya mafundisho, manake mimi nimetoka hapa na nguvu isiyo ya kawaida. Yani ninatembea na viwango vingine kabisa vya kitofauti kabisa, tofauti na mwanzo nilivyokuwa.
Amina, amina. Hapo hapo kwenye impartation, nataka kujua kidogo kuhusu impartation. Impartation ni kitu gani? Kwa anayekusikiliza kwa mara ya kwanza anasikia neno impartation, nataka utusaidie kuelewa nini unamaanisha ukisema impartation, na baada ya mafundisho haya kinabii impartation inakuwa ni kitu gani?
Impartation ni ule uambukizo wa kiroho. Ni kama vile ambavyo mtu anaweza akawa amefyeka majani katika shamba. Sasa anahitaji kulichoma shamba lile. Sasa ule moto anaweza kama amewasha kiberiti njiti moja, lakini kadri anavyozidi kuwasha ile njiti anachukua majani anawashia pale pale pale, baadaye shamba zima linaungua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, Roho Mtakatifu anaweza kuwa kwa mtu mmoja, lakini akahamishwa kwa mtu Mwingine na akatenda kazi ile ile ambayo anaitenda yule mwenye aliyepokea Roho kwa gharama. Inawezekana alikuwa na viwango vya kufunga kwa muda mrefu akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa ile neema inapohamia kwa mtu mwingine ndio tunaita impartation, yaani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine tunaita impartation au uambukizo wa kiroho.
Amen, amen. Kama nimekuelewa kwa maneno mepesi kabisa, impartation ni uambukizo wa kiroho ambao kanisa, walokole wengi, wokovu wengi tumezoea uambukizo wa Roho Mtakatifu tu, kunena kwa lugha, kwa kujazwa kunena kwa lugha, lakini impartation ambayo unaipata baada ya darasa la kinabii ni uambukizo wa vitu vya kinabii.
Ndiyo.
Vitu vyote vya kinabii vilivyopo katika karama za Roho Mtakatifu pamoja na macho na masikio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Bwana, ubarikiwe na kutakia huduma njema.
Hallelujah.